Mvutano wa kisheria kuhusu kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu umeendelea kushika moto, huku upande wa mashtaka sasa hivi ukiinuka na kupinga vikali ombi lake la Tundu Lissu la kuwaita maofisa kadhaa wa ngazi ya juu serikalini akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan kama mashahidi wa upande wa utetezi, jambo lililozua mzozo mwingine mkali ndani ya chumba cha mahakama.
Kan
Upande wa mashtaka kupitia mawakili wake unadai ya kwamba Tundu Lissu alifaa kuwataja mashahidi hao akiwemo Samia Suluhu katika mahakama ya Kisutu na si hapa katika mahakama kuu. Baada ya upande wa mashtaka kumaliza kuwasilisha hoja zao za kupinga ombi hilo la Tundu Lissu, majaji walimgeukia Tundu Lissu na kumuuliza kama ana lolote la kusema. Lakini kabla ya kujibu, Lissu aliomba dakika 5 ili kushauriana na mawakili wake. Timu yake ya kisheria ikiongozwa na Daktari Nshala na kuungwa mkono na Jebra Matata, Paul Kisabo, Deogratias Mahinyila na wakili Madeleka. Timu hiyo ya Tundu Lissu ilikusanyika kumzunguka. Wakati fulani Kisabo alionekana akimwonyesha Tundu Lissu vifungu vya sheria kwenye kompyuta ama laptop, huku akijadili namna ya kujibu hoja za upande wa mashtaka. Baada ya mashauriano ya muda, Tundu Lissu alisimama mara moja akazungumzia suala alilolielezea kuwa ndilo la msingi lililoibuliwa na upande wa mashtaka, madai kwamba alishindwa kuwataja ipasavyo mashahidi wake wa utetezi wakati wa hatua za awali za maandalizi ya kesi katika mahakama ya Kisutu. Lissu alipinga hoja hiyo vikali. Aliwaambia majaji hao watatu kuwa suala hilo lilishawahi kuibuliwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi, ambapo alitaarifu mahakama kuwa alikuwa na mashahidi aliyokusudia kuwaita.
Lo
Kwa mujibu wa Tundu Lissu, alipoanza kutaja majina ya mashahidi hao, hakimu Franco Kiswaga alikataa kuyarekodi. Lissu alisema msimamo wa hakimu ulikuwa kwamba angepata fursa ya kuwataja mashahidi wake baadaye kesi hiyo itakapofika mahakama kuu. Hilo Lissu alisisitiza ndilo hasa alilolifanya baadaye. Aliwakumbusha majaji kwamba baada ya kesi hiyo kuhamishiwa mahakama kuu, aliibua suala la kile alichokiita matatizo yaliyojitokeza wakati wa hatua za awali za maandalizi ya kesi. Aliiambia mahakama kuwa alilalamika mahususi kwamba majina ya mashahidi wake wa utetezi yalikataliwa wakati wa hatua hizo za awali. Kwa mujibu wa Tundu Lissu, majaji wenyewe walikuwa wamemhakikishia awali kwamba wakati wa utetezi wake utakapofika angepewa fursa ya kuandaa kesi yake na kuwataja mashahidi aliyokuwa akitaka mahakama iwaite.
Ndi
Ndiyo maana Tundu Lissu alibainisha pingamizi la sasa la upande wa mashtaka halikuwa jambo geni. Aliashiria moja kwa moja kumbukumbu za mahakama. Tundu Lissu alisema majina ya mashahidi hao yalishawahi kuwasilishwa mbele ya mahakama kuu na kwamba majaji walikuwa wameyarekodi.
Ma
Kisha alirejelea rekodi ile ile ambayo wakili wa upande wa mashtaka Nasoro Katuga alinukuu ukurasa wa 186 wa mwenendo wa kesi hiyo. Kwa mujibu wa Tundu Lissu, ukurasa huo una orodha ya mashahidi wa upande wa utetezi na unaonyesha kuwa suala hilo lilishashughulikiwa na mahakama.
Kwa
Kwa hiyo hoja yake ilikuwa rahisi. Upande wa mashtaka ulikuwa ukiwataka majaji kupuuza jambo ambalo mahakama hiyo hiyo ilikuwa tayari imesharekodi. Lissu alikwenda mbali zaidi na kuwaambia majaji hao kuwa hoja ya Katuga inawataka kupingana na rekodi na maagizo yao ya awali.
Tundu
Lissu alipinga koti moja kwa moja akisema suala sio ikiwa mashahidi waliwahi kutajwa kwa sababu wametajwa tayari. Alisema majina yao yametajwa Kisutu, yalifikishwa tena mahakama kuu, yaliyorekodiwa na mahakama kuu na sasa yanatajwa tena wakati akijiandaa kuanza kujitetea.
ya
Lissu kisha akageukia uzito wa kesi hiyo. Aliwakumbusha majaji hao kuwa anakabiliwa na kosa la uhaini, kosa linalobeba uwezekano wa hukumu ya kifo. Kwa sababu hiyo, alidai mahakama lazima iwe makini, hasa ili kulinda haki yake ya kusikilizwa kwa haki na uwezo wake wa kutoa utetezi wake. Alionya kuwa kumnyima mashahidi anaowaona kuwa muhimu kutazua maswali mazito kuhusu iwapo alikuwa akipewa fursa ya kujitetea. Na kwa mara nyingine Lissu alitumia lugha kali zaidi mahakamani hapo. Aliwaambia majaji kwamba sasa walikuwa na chaguo, ama kumruhusu kutumia haki yake ya kuwaita mashahidi au kupingana vilivyo na maamuzi na rekodi zao za awali.
Ali
Aliwataka majaji wasikubali kile alichoeleza kuwa ni mwaliko wa kujulikana wenyewe. Lissu Alionya kuwa iwapo mahakama itamkataa kutoa utetezi wake ipasavyo katika kesi ambayo adhabu ya mwisho inaweza kuwa kunyongwa au kifo, inaweza kujenga dhana kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kutoa haki.
Ki.
Alienda hadi kuelezea matokeo yanayoweza kutokea kama kugeuza kesi kuwa kile alichokiita mahakama ya kangaruu au mahakama isiyo na haki. Kwa hiyo chumba cha mahakama kilihama kutoka kwenye pingamizi la kiufundi la upande wa mashtaka kuhusu wito wa mashahidi na kuwa swali pana zaidi iwapo Lissu anapewa nafasi kamili na haki ya kujiandaa na kutoa utetezi wake kamili. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulikuwa tayari umeweka wazi sababu kadhaa za kuitaka mahakama hiyo kuwakataa baadhi ya mashahidi, hasa maafisa wakuu wa serikali. Katuga alidai kuwa mashahidi kama vile Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa zamani Philip Mpango, waziri mkuu wa zamani Kassim Majaliwa, IGP Camillus Wambura, Jenerali John Mkunda, mkurugenzi mkuu wa upelelezi na DCI Ramadhan Kingai hawakuwa na umuhimu au waliwekewa vikwazo vya kisheria vinavyoweza kuwazuia kutoa taarifa anazotaka Lissu. Upande wa mashtaka pia ulihoji ikiwa mahakama inaweza kuwalazimisha maafisa fulani wakuu kufika ndani ya mahakama kuu, haswa Rais Samia Suluhu Hassan. Wakili mwingine wa upande wa mashtaka anayefahamika kama Ignas Mwinuka alirejelea sheria ya masuala ya rais, yani Presidential Affairs Act, akibainisha kuwa sheria hiyo inaweka mipaka kwa uwezo wa mahakama kumwamuru Rais Samia kufika mahakamani kupitia hati ya wito.
Wan.
Wakili Job Mrema pia alielezea vikwazo vilivyomo katika sheria inayosimamia idara za usalama wa taifa nchini Tanzania, akisema kuwa taarifa fulani zinazoshikiliwa na maafisa wa usalama zinalindwa kisheria na haziwezi kuwekwa wazi mahakamani kiurahisi. Hivyo upande wa mashtaka uliwataka majaji kuyakataa majina ya mashahidi 7 wa kwanza, huku ukionyesha kuwa haukuwa na pingamizi nyingi dhidi ya maafisa wa Chadema waliotajwa na Lissu, mradi tu taratibu sahihi za kisheria zingefuatwa. Lakini hoja ya Tundu Lissu ilikuwa kwamba mahakama ilishashughulikia suala la mashahidi na ilishapokea na kuandikisha orodha yake, na hilo linaifikisha kesi hiyo katika hatua nyingine muhimu.
Ke.
Sasa majaji wanapaswa kuamua ni nani kati ya mashahidi waliopendekezwa na Lissu anayeweza kuitwa mahakamani kisheria na kwa usahihi, na kama pingamizi za upande wa mashtaka zinatosha kuzuia baadhi yao kufika. Kwa Tundu Lissu, hili si suala la kawaida tu la kuita mashahidi. Anawasilisha suala hilo kama jaribio muhimu la haki yake ya kujitetea katika kesi ya uhaini ambapo matokeo yake yanaweza kuwa yasiyoweza kutenduliwa. Na baada ya majibizano ya leo, swali linalofuata ni kama mahakama itamruhusu Lissu kuwaita maafisa wa ngazi ya juu wa serikali anaodai kuwa wanaweza kuwa muhimu katika utetezi wake au kama pingamizi za upande wa mashtaka zitafanikiwa. Hivyo mvutano kuhusu mashahidi wa upande wa utetezi umekuwa mzozo mkubwa wa hivi karibuni mahakamani, huku Tundu Lissu akikaribia kuanza kuwasilisha upande wake wa kesi hiyo.